Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika tafakari ya neno la Mungu kwa siku hii ya leo. Neno la Mungu kwa siku ya leo linatujia kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 18 mpaka 21. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, taifa la Mungu, katika tafakari ya siku ya leo, neno la Mungu linatukumbusha kwamba sisi tulioamua kumfuata Yesu Kristo hatutatofautiana naye kwa yale yaliyomkuta, kwa yale yaliyompata. Yesu Kristo alichukiwa. Sababu kubwa ya kuchukiwa, ukianzia na wale viongozi wa dini aliyoikuta dini ya Kiyahudi, Mafarisayo, waandishi na makuhani, walimchukia kwa sababu ya kusema ukweli na kuwaeleza ukweli, ambapo katika mojawapo ya Injili amewaonya, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mnasafisha nje ya vikombe, lakini ndani mmejaa uchafu. Akawafananisha na makaburi yanayopakwa chokaa na rangi nzuri kwa nje, lakini kwa ndani yamejaa uchafu. Bwana wetu Yesu Kristo katika kueleza ukweli, hatimaye alikuja kuchukiwa na akatungiwa kila sababu ya fitina, na hatimaye akahukumiwa kuuawa kama tulivyosikia katika maadhimisho yale ya Juma Kuu na kipindi chote cha Kwaresma. Ndugu zangu, hata sisi katika Ukristo wetu tunapofanya jaribio la kumfuata Yesu Kristo na kuwa wafuasi wake thabiti, lazima tutambue ulimwengu unatuchukia. Katika familia, wazazi wanapojitahidi kwa dhati kabisa kuhakikisha watoto wanashika njia ya imani, waache kufuata njia ya kidunia, watoto hawapendi. Wazazi mlipewa wajibu huo wa kuwazaa hao watoto siku ile mlipokuwa mnafungishana ndoa pale kwenye kanisa lenu pale, tena mkavalishana pete. Wewe baba wa familia ukamvisha mama wa familia, na wewe mama wa familia ukamvisha baba ndio mwenzako wa ndoa, mkaambiana pokea pete hii. Na baadaye kabla ya kufanya hilo tendo mlikuwa mmeambiwa mko tayari kuwazaa na kuwalea watoto katika misingi ya imani, mkasema tuko tayari. Lakini ninyi wazazi katika familia mnapofanya jaribio la kuanza kuwaleta hawa watoto kwenye imani, kuhakikisha watoto wanakwenda kanisani, kuhakikisha watoto wanakuwepo kwenye sala za usiku, kuhakikisha watoto wanaanza mafundisho yale ya dini kwa wakati unaotakiwa. Siku hizi unaweza kukuta familia mtoto amefika mpaka darasa la 7 bado hajafanya mafundisho ya komunio, wengine wanafika mpaka form 4. Lakini mzazi unapojitahidi huyu mtoto kumuondoa kwenye mambo ya kidunia, watoto wanavutiwa na television, watoto wanavutiwa na mambo ya kwenda mitaani, mambo ya kidunia. Mzazi unapojaribu kuwarudisha wale watoto wanageuka, wataanza kukuita majina ya ajabu. Wanafunzi, walimu shuleni wanapojaribu kuwalea watoto katika misingi ile ya kimaadili ya kimungu, kuacha tabia mbaya, kuacha vitu viovyo kama ushoga na kadhalika. Mwalimu kaibuka kabisa kwamba unakemea, ukiona watoto na tabia mbaya unawakemea na unawapeleka mpaka kwenye kamati ya nidhamu, hautapendwa. Hali kadhalika katika utendaji wetu wa kanisa, ulimwengu wa sasa hivi Umekuwa na changamoto ambapo hata viongozi sisi wa Kristo tunaanza kuyumbishwa, kupelekwa na malimwengu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo amesema kwamba ninyi mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, ulimwengu hauwezi kuwapenda. Nizungumzie katika viongozi, katika utendaji wetu kwa ngazi ya jumuiya, ngazi ya mitaa, ngazi ya kanda. Wapo viongozi wa kanisa katika nyakati za leo wanathubutu kujifananisha na malimwengu. Wapo viongozi wanathubutu kuendesha utendaji wao wa kanisa kwa njia ya kutafuta kuwafurahisha watu, kwa njia ya kuogopa kumuumiza huyu rafiki yake, huyu jamaa sijui mshikaji wake, anaogopa kumuumiza, anatumwa kwenda kukusanya ukarimu, kwenda kukusanya wajibu, anaenda kuwapelekea, anaenda naye kufanya majadiliano. Mkutano wa halmashauri ya wale parokia umeamrisha kwamba kila familia mchango labda shilingi kadhaa, kila jumuiya labda shilingi kadhaa. Akienda kule anaenda kusema bwana, wametuambia eti ni hizi, anaongea na huku, unakuta pale wanaisha kusema kwamba waamini hawana mchango, wameshindwa kutoa, lakini wale waamini wenyewe hawajalala njaa, lakini anasema wameshindwa. Kuna viongozi wa jumuiya wanasubutu sasa hivi kugombana kwa sababu wamekataa kuyafuata yale yaliyo ya kimungu, ila wanakimbilia kuyafuata yale yaliyo ya kiulimwengu. Viongozi wanaotamani kutimiza wajibu wao inavyotakiwa wanapigwa vijembe, wanafanyiwa vikao vya nyuma ya nyumba, vikao vya chini ya meza, na wanachukiwa. Ikiwa kuna kiongozi wa jumuiya ambaye aliipigania jumuiya yake kutokuacha uzembe uzembe, kushika kutimiza wajibu wake, akasimama imara, amemaliza kipindi chake cha miaka 3, hawa watu wanakuja kukaa wanasema huyu atatumaliza huyu, tusimchague. Kwa hiyo kiongozi aliyesimamia ukweli, malipo yake ni kuacha kuchaguliwa zamu inayofuata. Wapo viongozi katika vikundi vyetu, vyama vya kitume, WAWATA, katika parokia zingine unakuta mama anapojitahidi kusimama kama mwenyekiti wa WAWATA parokia, mwenyekiti wa WAWATA wa kanda, mwenyekiti wa WAWATA wa saparish, anajaribu kuamsha, kuwatoa katika usingizi, waache uzembe. Kuna vikundi kama hivyo sasa hivi viwao WAWATA, watu wameingia katika ulemavu wa kutafuta maslahi binafsi. Anashiriki WAWATA ikiwa ndani yake kuna vikundi, ndani yake labda kuna maokoto fulani fulani, ambapo akishiriki pale baadaye kutakuwa kuna mgao, huyu anashiriki kwa bidii. Lakini kama anaona ndani ya WAWATA anakuja kushiriki hakuna fursa yoyote, anageuka na kuanza kusema viongozi hawa wanajinufaisha wao wenyewe tu. Anahangaika. Mwingine unakuta ni kiongozi akijaribu kuwahimiza watu kutimiza wajibu wao, amehimiza mara mbili mara tatu, jamani michango, jamani tuende kwenye sala tukasali sala ya WAWATA kwa ajili ya kuonyesha thamani yetu, muunganiko kamili na Mama Bikira Maria. Siku mbili siku tatu wamekataa kumsikiliza, anaamua kukata tamaa, anasema nimechoka mimi kuhangaika na watu wasionisikiliza, kaeni na WAWATA yenu. Anaishia kusema kaeni na WAWATA yenu. Usiishie kusema hivyo. Yesu anasema waziwazi, kama ulimwengu ulinichukia mimi, na ninyi utawachukia. Ndugu zangu, katika kutenda mema tusiogope kuchukiwa kwa jina la Yesu, lakini tuogope kuchukiwa kwa ajili ya maovu. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo anatuwekea wazi kwamba katika utendaji wetu tutachukiwa, tutasemwa, wengine tutatendewa hata ubaya. Wapo viongozi wa kigango, viongozi wa jumuiya wamewahi hata kumwagiwa hadi asidi kwa ajili ya watu. Huyu kiongozi ameenda nje na maslahi ya kidunia ya wale watu waliozani kwamba wenyewe wamekuja kanisani kutafuta maslahi. Ndugu zangu, tunaalikwa katika utendaji wa kanisa tuwe na maslahi ya kutafuta ufalme wa Mungu. Tuwe ni watu wa kujenga na si kubomoa. Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atujalie kila mmoja asikubali kupendwa na malimwengu, bali yale malimwengu aweze kupingana nayo. Lakini pia tusikubali Katika utendaji wetu kuepuka kusema ukweli ili mradi tusichukiwe na wale tunaona ni kama marafiki zetu, bali katika utendaji wetu tudumu katika kusema ukweli, na ule ukweli utazijenga jumuiya zetu, ule ukweli utajenga saparishi, kanda, vikundi, ukwakata, WAWATA, VIWAWA, makatekista na kadhalika. Tumwombe Kristo atujalie tukubali kupendwa na wale walio wa Mungu, na tuwe tayari kuchukiwa na malimwengu, ili hali sisi tusiepuke kusema ukweli kwa ajili ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii kwa siku ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila, ambaye ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi tuendelee kufuatilia vipindi vijavyo.